Nimemkuta madam wanapigana, sijui shida nini.
Mkuu, mimi nilikuwa darasani.
Kabla ya maelezo naomba ofisini. Na kwamba Madam Jeni na Madam Alima tuwaone ofisini, lakini namuomba mwalimu wa nidhamu na mwalimu mkuu msaidizi, naomba niwaone ofisini. Karibuni. Mwalimu, karibuni pia. Madam, nakuomba ukae upande ule kule.
Madam, unakuwa na kielele au maboto wanakulipaga ni wewe vipi?
Madam, samahani, punguza jazba. Niwaombe kwanza mtulize jazba. Madam, samahani, naomba tuliza jazba. Mnajua mpo kwenye taasisi.
Ndiyo mkuu.
Mkuu, huyu madam amezidi madeni.
Kabla mjaongea naomba tusikilizane. Naombeni kwanza wote mpunguze jazba. Sawa? Nimewaita ofisini kwa nia madhubuti kabisa. Unajua sio jambo zuri na jema mbele ya taasisi, watoto wapo, jamii inawaona inapita. Kweli walimu mmefikia hatua hiyo kwanza kujibizana ofisini mpaka kushikana kwenye eneo la taasisi?
Mimi mkuu namshangaa huyo mwalimu. Mimi nilikuwa zangu darasani nafundisha, nashangaa kuonyesha watu wa maboto kuja kunifuata darasani. Yanamuhusu?
Samahani kidogo, sijajua tatizo nini. Labda mkuu msaidizi ulikuwa eneo la tukio, unaweza ukanisaidia shida ilikuwa ni nini?
Mkuu, kuna mgeni alikuja akawa ameongea na Madam Ana hapa. Baada ya kuongea naye ni kama vile alikuwa anamsonteshea mwalimu, alikuwa darasani. Sasa yule mgeni akawa amemfuata, akamfuata mwalimu, ni kama vile kulikuwa na mzozano kati yao, sikujua wanaongelea kitu gani. Na baada ya hapa huyu madam aliyemsonteshea tena akamfuata, wakaanza kuvutana kushikana, ndo tukaenda tukawachanisha. Labda sasa watueleze nini tatizo. Asante mkuu.
Madam, pole kwa tukio leo kukuta. Shusha jazba, shusha pumzi, tunazungumza yote yataisha. Hem, tuelezee shida ilikuwa ni nini?
Sawa mkuu, lakini mimi madam kaniuzi sana. Ilikuwa ni hivi, mimi kweli nilienda kwa hao wakausha damu, nilikuwa nimezidiwa. Nikawachia kadi, kadi yenyewe ilikuwa ime-expire. Kwa hiyo nashangaa leo amekuja, sasa niko darasani pale madam akaja kuwasonteshea, kwani madam anahusika na uongozi? Siku angefika kwako mkuu, anakuja ananisoteshea darasani. Je, kama angekuwa na silaha? Kwa hiyo mimi ndio limenikwaza, nilikuwa nimvagae.
Pole mwalimu. Jamani, hii ni taasisi. Hem, tumsikilize mwalimu wa nidhamu aseme jambo lote, maana naye nimemkuta eneo la tukio.
Mwalimu Besa, una makosa kwa sababu hukupaswa kumpokea mgeni moja kwa moja na kumdirect kwa Mwalimu Margaret. Wewe ulipaswa kwanza umpeleke yule mgeni moja kwa moja ofisini kwa mwalimu mkuu. Baada ya hapo sasa tungeona nini kinaendelea, lakini umefanya makosa makubwa sana. Ngoja nimrudishie mwalimu mkuu, yeye ataendelea na hii kesi.
Mwalimu Besa, hem tukusikilize na wewe, shida ni nini?
Madam, mimi huyo baba tumekutana hapo akaniulizia Madam Ana. Zingatia Madam Ana pia unajua nishakuletea kesi pia namdai mkoba wangu. Sasa alivyoniambia kwamba namdai nikaona nimuelekeze, lakini nimesikia kwa mwalimu wa nidhamu alivyonielekeza, basi naomba unisamehe. Nitakuwa nafuata protocol, ikitokea kitu chochote labda kuna mgeni namuelekeza sehemu inayohusika. Nisamehe madam.
Jamani, walimu, binadamu wote tumeumbiwa matatizo, si ndio jamani? Na katika taasisi kosa la kwanza mlilolifanya wote ni kujibizana maneno makali, kushikana eneo la taasisi. Hilo ni kosa kubwa ambalo mnajua utaratibu wake unaweza kupelekea kufukuzwa kazi. Lakini la pili, walimu, madam kama anavyosema mwalimu wa nidhamu alivyoelezea, ni kweli umekosea. Mimi najua utaratibu wa hapa, anapokuja mgeni amekuuliza ana shida na mtu fulani, si kwanza aone uongozi? Ataniona mimi mwalimu mkuu kama sipo, atamuona mkuu msaidizi kama yupo, yupo mwalimu wa nidhamu, yupo mwalimu wa taaluma. Mimi nadhani madam ungemwelekeza kwa watu hao husika bila kujua tatizo lake, yaani usingetaka kujua ana shida na Margaret shida gani, si ndio? Sasa wewe umesikiliza shida yake ukakuta na shida yake alionayo na wewe ndio shida ulionao na Margaret. Mwisho wa siku ghadhabu imekushika, umeendeshwa na miemko, umemwelekeza alipo, ambapo angeweza kuleta shida kubwa, angeweza kuwa na silaha. Umeona mgeni mwenyewe amekuja ana hasira, si ndio? Mimi nadhani utaratibu uliopo ni kuiona ofisi. Lakini Lakini pia walimu tupendane, tutunziane siri. Sidhani kama mtu amekueleza jambo lake ni shida ya wawili, wengine wanapaswa kujua. Lakini pale mnapokuwa na tofauti zenu, hebu zielekezeni kwenye ofisi. Mimi niko hapa kusikiliza na kutunza siri zenu. Kama Margaret ulikuwa unamdai Margaret, ungeniona, tungekaa, tungeongea, lakini sio kutoa nje mpaka walimu wote wanajua Margaret anakudai, mgeni aliyekuja naye anajua anakudai. Mimi sidhani kama mmetumia utaratibu mzuri. Niwaombe kwanza msameane. Lakini Madam Margaret, kesho nadhani nitamwomba mgeni yule aliyekuja tuonane ofisini sisi wawili. Una amani mwalimu? Naomba walimu mkuu msaidizi utoe neno lolote kabla tujamaliza kikao hichi. Pia nitamkabidhi mwalimu wa nidhamu, then tutafunga kikao hichi kifupi.
Asante mkuu. Ni kweli tunapaswa kufuata taratibu pale ambapo mgeni anakuja afikie ofisi ya mwalimu mkuu, lakini pia niwaombe walimu tujitahidi kuishi kwa kadri ya uhalisia wa maisha yetu, na tunaweza tukaepuka mikoko ambayo sio ya lazima. Lakini kwa sababu madam ameshaomba msamaha, sasa nimwombe Madam Margaret, je, ameridhia msamaha aliomba madam? Na kama ameridhia, basi wapeane mikono kama ishara ya msamaha, kama kweli mmemsamehe.
Nimemsamehe.
Kabla sijamaliza kikao hichi, naomba pia na mwalimu wa nidhamu useme neno lolote.
Mimi pia nimefurahi kuona walimu wamesameheana, lakini kwa sababu hili tukio lilitokea ofisini na stafu nzima imeona nini kimetokea, kwa hiyo ni vizuri walimu hao tukaenda nao kule ofisini ili walimu wakaona kwamba zile tofauti zao zimeisha. Kwa hiyo walimu, twendeni ofisini ili tukamalize migogoro yetu kule.
Asante kwa ushauri mzuri. Naomba mnipe dakika 5, baada ya hapa nitawajoin ofisini then tuongee na walimu.